Yes, hello. Ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimewasili ndugu yangu, nimekuwa mbele yako katika muda huu. Mimi Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais. Tuko hapa, yaani napasha kukupatia moja kwa moja kila siku, kila moja, kila wakati, nikwambie nini inachoendelea na ni nini inachokuwa. Hmm? Leo nimekuambia kwamba FARDC iko tayari hapa Goma, iko tayari. Utaniuliza iko tayari hapa Goma namna gani? Kwenye uwanja wa vita hapa Nord Kivu kabisa, FARDC na wazalendo wa CMC hapa niko nasema ni Janvier Karairi na Guidon Shimiray kabisa, wanaendelea kufanya mapambano hapa Nord Kivu, ngambo za Masisi huko kabisa na Lubero kabisa, wanaendelea kufanya mapambano katika siku ya leo. Kuna lia miripuko mingi sana, nao wanasema ya kwamba ni tayari kabisa, wanataka kufika Goma wakutane na wenzao ambao wanakuwa hapa hapa katika mtaa wa Masisi huko ngambo za Sake, eh? Yaani nikwambie tu kama mambo iko matata mpaka hivi, nikwambie kama hapa ku trois antennes ya Sake hapa ngambo ya Kaira kabisa kunaendelea kusikilikana mdundo wa masasi huko ya wa CMC ambao kabisa ni wazalendo wenye nguvu, tena ni wazalendo wenye kabisa roho ya kupenda nchi yao. Yaani kama upendi udongo wako utapenda udongo wa nani? Kama haupendi jeshi lako utapenda jeshi la nani? Kama upendi wazalendo wako utapenda wazalendo wana wapi? Kama upendi Kolo Mboka utampenda nani tena? Yaani mimi ni hapa kabisa, ni hapa kabisa nikikwambia tu kama mambo iko inaenda vizuri sana katika uwanja wa mapambano ngambo zote mbili, Nord Kivu na Sud Kivu. Yaani nikwambie tu kama Guidon Shimiray kabisa anaendelea kabisa pamoja na VDP wakiendelea kabisa wakimpiga adui kabisa hapa Kaira kabisa, mambo inakuwa kiyoyoma kabisa huku ngambo za Rutshuru na Masisi na Lubero kabisa. Nikwambie tu kama bitu biko vinaendeka vizuri kwa uwanja wa mapambano kabisa eh? Leo Rwanda imeonesha wasoda ambao ni wa FDLR ambao M23 ilikuwa imeshika na sasa wamewapitisha hapa ku Grande Barriere ama ku La Corniche, wakiwaonesha mbele ya wapasha habari wote kabisa hapa kwenye Grande Barriere, na kulikuwa General banamwita Gakwaye, naye kabisa ameonekana akirudi kwao. Na hapa kabisa tumejiuliza mengi kwa ajili ya hawa walikuwa wamevaa mavazi ya FARDC, na wengi sana walikuwa ni wadogo watoto ambao wanaendelea kukomaa, walikuwa kama vile wako na miaka 20 hivi ama 25 na kuendelea, ila huyu general ye alikuwa akiwa mwenye umri kabisa, yawaza hata anaweza kuwa alikuwa muma soixantaine hivi, yani alikuwa amekomaa na amesema nimerudi kwetu, hakuna kitu kingine, natoka ndani ya pori kwa kupigana. Hapa watu wanaendelea kujiuliza mambo mengi, kwa wapasha habari wamewauliza vitu vingi sana, na hapa kabisa inaonekana kabisa ya kwamba sababu gani Rwanda inapenda wao wanapitia kwao, eh? Yani na wakipitia kwao ni sherti waite wapasha habari na kamera kabisa waoneshe mambo yote jinsi inavyokuwa. Hii kwetu sisi ambao ni wachambuzi wa habari tumeona ya kwamba hii ni kwa sababu wapate kuonesha ulimwengu yote, wapate kuonesha ulimwengu yote ya kwamba wana wakamata watu fulani ambao kabisa walikuwa wakitafutika na wameonekana katika udongo wa Kongo, na hii inaonyesha ya kwamba Kongo iko inatumika pamoja na hawa wa FDLR. Yaani hii njo faida ya watu wote ambao M23 imekamata, imewapisha katika nchi ya udongo ya Rwanda, ili kwamba wapate kuonesha dunia mzima kile kinachofanyika katika nchi ya Kongo. Eske hii kitu ambayo imefanyika ama hii kitu ambayo imeonekana itatuma pigo zile zitoke katika pigo ambazo zinaendelea kuwa jili ya Rwanda zitapita zinatoka, ama wazungu watakapoiangalia watakuwa na kitu kingine ambacho watasema nyuma ya hapo? Yaani yote ni maalama za ushuhuda ambao Rwanda inataka. Lakini sasa nataka nikuulize hivi, kuvaa tenue ya Kongo si kukuwa soda wa Kongo. Yaani kuna magroupe d'armée nyingi sana katika nchi ya Kongo ambao kweli wamevaa mavazi ya kiaskari ya Kongo, lakini wao hata ndani ya M23 wengi wao wamevaa mavazi ya waaskari wa Kongo na wengine wanavaa mavazi ya kuchangana changana. Yaani wakati ambapo wako ndani ya mapigano wanaweza wakampige adui na kumtosha mavazi yake, baadaye wanaivaa, na hapa imekuwa kama vile wamevaa mavazi ya Kongo, sababu kuna hata wamoja ndani ya M23 ambao wanavaa mavazi ya FARDC na wakati ile wanapoingia hautamjua yeye na FARDC, hautajua kabisa ni kitu gani. Ndiyo kwa maana wengi wazalendo wanakuwa na maalama nyingi nyingi ambao wao wamevaa ili kwamba wapate kujua kama huyu ni mzalendo na huyu ni FARDC. Na hapa kabisa inaonekana huyu General Gakwaya naye ameshikwa kabisa na amekuwa katika mikono ya Rwanda pamoja na vijana wengine ambao alikuwa akiongoza katika batayo yake ya Foka. Na hapa kabisa inaonekana kabisa mambo iko inaenda, inaenda, inaenda kabisa. Mpaka hivi watu wanajiuliza, eske mapambano ngambo ya Nord Kivu inaendelea? Ndiyo, imeendelea. Kuna fasi nyingi sana kama vile mtaani wa Lubero huku kabisa, ngambo za Walikale huku kabisa, Lubero huko kabisa mapambano inaendelea, ngambo za Alimbongo huko kabisa mapambano inaendelea, na ngambo mengine kote, yani tentative ya kukamata Beni na kukamata Butembo ingali tu imeonekana, ila waaskari wa Uganda, UPDF ya Uganda, nayo inakuwa chonjo ngambo za huko Kasindi kabisa, inasema atakayeingia watapigana kabisa kiasi kikubwa na kumrudisha mahali alipotoka. Hapa ni UPDF ya Uganda ambayo inasema kabisa inalalia chonjo kabisa ngambo hii ya Kasindi, Beni, Butembo kabisa, hata ngambo za Ituri huko. Ni hapa kabisa mambo ambayo inaendelea kuwa kabisa moja kwa moja kabisa ikiwa swafi. Hapa ni Nord Kivu ambao kabisa tunaendelea kuwapatia habari mojawapo ambazo zimeendelea kufunga katika juma hiki na katika siku hii ya leo. Na hapa kuna askari wa Rwanda ambaye amesema ya kwamba yeye amewaona ni wa FDLR kabisa, lakini anajua kama wengine walienda katika mtaa wa Sud Kivu. I'm sorry. Walienda katika mtaa wa Sud Kivu huko ngambo za Mwenga. Eske hii ambayo imesemeka kweli haiko ni kusudi wapate jinsi gani ya kuingia katika Sud Kivu? Na hapa kabisa tunaendelea kufuatisha, tuangalie mambo gani ambayo inakuwa sababu wako wanatafuta jinsi gani wanaweza wakabebe majeshi yao katika Sud Kivu ili kwamba wapate kupigana. Na kisingizio cha kwanza ni kusema ya kwamba FDLR zimekimbilia ngambo za Mwenga. Aha, wakikuuliza Mwenga fasi gani, maana Mwenga ni kabambi sana. Afu Mwenga fasi gani? Katika pori ya wapi ya Mwenga? Ama fasi gani Mwenga? Mahali gani Mwenga? Utashindwa au jue. Yaani ni kusema wanaenda wanasema tu Mwenga sababu Mwenga njo ambayo imekuya ndani ya kichwa, lakini si hivyo.
Wazalendo wanaendelea kufanya kazi kabisa ya kupambana na adui comme il faut, yaani wanaendelea kupambana na adui comme il faut. Leo ni kuambie tu kama milipuko ya masasu mengi sana ya risasi kabisa inaendelea kulia katika mlima wa Nyungwe. Yaani wazalendo wamempandisha adui hapa mlimani Nyungwe hapa kabisa, wanaanza kumsukuma kabisa mpaka wamfikishe Nyangezi vizuri, yaani watoshele base arriere ya Nyangezi ambao adui ameacha hapa kabisa ngambo za Walungu Nyangezi huko. Yaani wazalendo wanataka wamtoshe adui kabisa hapa na kumubeba mbali mpaka Bukavu. Na hapa kabisa Bukavu, nikwambie tu kama Bukavu kwa sasa mambo iko matata kabisa, woga nyingi sana iko ndani ya watu huko Bukavu Beke, Bukavu Beke, eh? Yaani kabisa hapa Beke kabisa mambo inaendelea kuwa mambo, mambo inaendelea kuwa mambo. Nikwambie tu baada ya kufa kwa watu hapa kwenye Place de l'Independance ama Place du 24, yeah. Nikwambie tu kama hapa kwenye Place de l'Independance, baada ya kufa kwa watu hapa kunaendelea kuonekana mamaiti mbalimbali katika mji wa Bukavu. Hapa ku Radio RTNC Bukavu kunaonekana mamaiti miwili ya vijana ambao wamefariki. Na hapa watu wanajiuliza kwa nini vijana tu ndio wanafariki? SSK muvita vijana njo wenye wabaya kuliko wake. Kwa nini vijana ufariki nyingi? Kwa nini vijana ushikwa nyingi? Yaani wanaposhika mara nyingi wanashika vijana. Na hapa tumejiuliza kwa nini kushika vijana mara nyingi? Kwa nini? Na eske wamama hawafanye kazi hii ya jeshi ama wamama hawaingie katika hali ya jeshi? Na hapa kabisa tumejiuliza mengi sana kabisa, na tukiangalia wale ambao wanafanya renseignement mara nyingi ni wamama. Wamama wengi sana wanafanya kazi ya renseignement, tena mara mingi wanaiweza sababu wao wanasikiliwa huruma na wanasikilia huruma. Yani ukimpiga mama huko kwenye renseignement hapo mkutana opinion internationale inashimama, oh, umemupiga mwanamke, oh nini, lakini kwanza iko nafanya kazi moja na wanaume, yani na anakuwa ndani ya renseignement. Yani unaona kama hii yote ni sherti kabisa, mwanaume anapashwa awe alinganishwe vile vile na mwanamke, maana sote ni damu moja, sote tumetumika kazi moja. Lakini ukiona mara nyingi wa victims, yani wa victime ambao wanaonekana kabisa katika kila leo wakati ambapo kunakuwa vitu vya vita vita, yani mara nyingi ni wanaume wanabebwa. Yani mwanaume akionekana tu anatembea barabarani wanabeba, yani mtoto mwanaume akitembea tu banabeba. Yani mwanaume wakati wa vita anaonewa sana, na hii ni kauli cha kuonewa. Tunalomba opinion internationale, tunalomba droit de l'homme, droit de l'homme ishimamie hii kitu. Kwa nini wanaume ubebwa kila leo vita inapokuwa? Na kwa nini wanaume ndio wako cible ya guerre kila wakati, la sivyo? Unaona, mwanaume wamemtia mbele zaidi sana kwa mauaji, lakini wanawake wanawaweka kwa nini? Kwa nini? Mtu ni mmoja na sote ni wamoja. Kwa nini kuonea watu wamoja? Na hapa kabisa utanipatia jibu kwenye commentaire yako, uniambie ni kwa nini wewe unaonaje, ni kwa nini wanaume ndio wanawekwa sana mahakamani ama wanauawa sana katika wakati ya vita, na kwa nini wanawake wakikutanika ndani ya kosa hizi za kivita wao hawauawe wala hawezi sema hivi tunakutana wamama tukamate sasa wamama wote mahali fulani tuwakamate tuwabebe, lakini wanapokutana wamama watabeba wababa, wanapokutana wababa watabeba wakaka. Kwa nini Wa baba wanakuwa wa victims kwa hii kosa la vita? Nataka unipatie jibu, na hapa najua kama OMS iko inatusikia, na hapa na Droit de l'Homme na Human Foundation, Human World nayo iko inatusikia kabisa. Hizi ni kampuni ambazo zimesemea watu katika hali ya vita na mapambano. Hizi ni kampuni za Droit de l'Homme ambazo zimeendelea kabisa kusikia malalamiko ya wababa ambao wanaendelea kulalamika ya kwamba wameonewa, wameonewa, wameonewa. Kila leo wanatwaliwa, hata kwenye mashule, wakati yuko natwala watu kwa mashule, wanatwala vijana. Kwa nini hawatatwala wadada? Wanatwala vijana. Na hapa kabisa inaonekana kabisa hii ni shida moja ya ajabu. Hata huko ngambo za Burundi huko waliporudisha watu, alirudisha wababa na vijana. Kwa nini hawakurudisha wamama? Hapa tunaona kabisa kama mambo iko matata kabisa. Tukiona ndani ya Bible kuna dada mmoja wanamuita Debora. Huyu Debora alipigana pahali pa mwanaume. Kwa nini? Huyu alipigana pahali pa mwanaume, yaani alifanya vile ambavyo mwanaume hawezi weza, yeye akavifanya. Sasa kwa nini wakati droit de l'homme inashimama kwa upande mmoja tu, lakini haishimame kwa upande mwingine? Hapa kabisa tunaenda tutaulizana, yani uniambie jibu na wewe, ili kwamba tuone ni kwa nini mambo hii na droit de l'homme iko imetufuata. Maana tunamwona ndugu wetu directeur wa droit de l'homme hapa Goma ameniambia Kolomboka kabisa, tumekufuata kabisa. Antuka tunashukuru sana kabisa kwa kuwa mmeendelea kutufuata na kutuonesha ya kwamba mko pamoja nasi. Nikwambie tu kama hapa ngambo ya Kamanyola tayari Kamanyola yote mikononi mwa wazalendo, na hapa kabisa leo wazalendo walishinda wakikata mayani ambayo ilikuwa imeota hapa Kamanyola, na kabisa inaonekana kabisa wameendelesha na mapambano katika mlima wa Nyungwe, na huko kabisa mapambano inaendelea kabisa. Murundi anakuwa hapa kwa kufanya kazi. Yeah. Mrundi amekuwa hapa kwa kufanya kazi kabisa, na hii ni kazi nzuri kabisa ambayo imeendelea kufanyika huku wazalendo wamekuwa. Nikikwambia tu kama FPCC ya Yakotumba inaendelea kufanya kazi huku ngambo mtaani ya Fizi, Mwenga, Uvira na Ubembe huko kabisa wanaendelea kabisa kupata kabisa misaada mbalimbali na kufanya kazi kiasi kikubwa. Gouvernement inatangaza inasema ya kwamba wao hawajalala wala hawajaacha ma region ma territoire ambazo zilizokamatiwa na adui. Hapa zitakuya kabisa, gouvernement itarudia na kuja kuokoa watu ambao wako ndani ya shida. Ni wako Kolomboka, ponda subscribe yako, fanya share kabisa, na unapomaliza ndugu yangu, andika commentaire yako, utuambie jinsi gani na wewe unavyosikia ama unavyoona ama unavyojua, utuambie na wewe wazo lako, maana ni vizuri sana. Na hapa kwa siku zinazokuwa mbele nitaanza kusoma kila mtu na commentaire yake, maana tunaendelea kujifunza jinsi gani tunaweza, sababu ya nani ya sécurité ya kila mtu, ni sherti tufiche majina za watu, lakini tuseme unachotuandikia, na wewe tu utajua kile ambacho tunachokuwa tukisoma. Ni vile ndugu yangu, asante sana. Watu wa Ituri huko tunawasalimu, watu wa Maniema huko tunawasalimu, tukisema kabisa Misau Beni, Mulima Ala, Antuka mushi alebiso ah. Hii kabisa ni vizuri kabisa ndugu zetu, ni lazima kabisa banyuba maye eh. Antuka banyuba tata banyuba maye twatenda muongwa o muongwa bale muongwa, kabisa tunasema asante sana kwenu nyote, munaendelea kutufata huko na huko kabisa, tukiwaambia ya kwamba kweli.